Hello, it's another day, it's another time on P News with DJ.
Nguvu ya wananchi, bila nguvu ya serikali, nguvu pia ya sponsors. Kwa hiyo sisi tunategemea sana sponsors, tunategemea sana wananchi, media, serikali pamoja na sisi wenyewe. Yes.
Okay, na kwa mara ya kwanza tutamuona Ibraah tarehe 7 Dodoma, lakini pia nadhani ndo show yake ya kwanza kubwa ambayo imetambulishwa na Sayona. Hiki labda Harmonize kafanya chochote kuweza kunanilii au kuna utaratibu tena Ibraah kama ambassador pia?
No, ujue kila kitu kinakuja. Kwa hiyo hii ni show ambayo tunaenda kuifanya ya Jipoze na Sayona Twist. Sayona wamependa kumjumuisha Ibraah kwenye kikosi ambacho kinaenda kule Dodoma. Kwa hiyo hayo ni matakwa ya Sayona. Kama kutakuwa na biashara nyingine ambayo itakuwa inaendelea, sisi walivyotu approach tumesema Ibraah hii show analipwa hii kiasi hiki, wameweka mzigo mezani. Yes, hakuna kitu kingine. Kama kutakuwa na biashara nyingine tofauti na hiyo, tutafahamishana.
Ni Dodoma, labda tutarajie mikoa mingine.
Sayona Twist wakati tunazindua kampeni ya Jipoze tulisema tunatembelea mikoa 12 kama sio 10. Na mpaka sasa tumetembelea mikoa 5. Bado tuna safari ndefu sana.
Okay, by the way ulisema, nimekumbuka tarehe 27 ya mwezi wa 6 ilikuwa ni siku ambayo tungeweza kufanya Afro East, ile uzinduzi mkubwa Uhuru pale, lakini kwa bahati mbaya corona ikaingilia kati, hatukuweza kuifanya. Hiyo ndo imekufa au kitu gani ambacho kinaendelea?
Kuna vitu tofauti ambavyo vitafanyika kwa sababu bado haijafa. Tuna vitu vingine ambavyo tunavifikiria kuhusiana na Afro East kwa sababu unajua ni albamu ya kwanza kabisa ya Harmonize. Kwa hata the way ambavyo tunaitangaza tumekuwa tukiitangaza kwa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa pia ambacho kinahusiana na Afro East kitakuja muda sahihi ukifika tutaambizana.
Okay. Chopa, pengine tumalizie. Kuna ambaye leo amesikia bwana taarifa ya pale Uhuru Stadium na akaambiwa kama ana kipaji ni msanii, uwanja upo wazi wa kupanda kwenye stage. Labda zingatio la kwanza kabisa la yule ambaye anatamani kupanda kwenye stage pale Uhuru ni kipi ambacho utakizingatia akija mtu anaomba bwana, mimi naomba na mimi nipande kwenye stage pale Uhuru?
Hapana, mimi sina zingatio lolote ambalo nazingatia kwa sababu sisi tunaamini kwamba kila msanii ambaye anakuja pale ni msanii ambaye anakuja kuiwakilisha nchi yake. Ni msanii ambaye ana mashabiki zake. Kwa hiyo huwezi kupanga huyu awe hivi awe hivi wakati kuna watu wanampenda. Je, hizo sifa ambazo wanaziangalia, kuna watu hawapendi hizo sifa ambazo wanaziangalia. So sisi ni kila msanii yuko huru kuperform, na kama tulivyozungumza pale, msanii anaweza kutu approach. Sio lazima msanii atu approach, sisi pia tuta approach wasanii. Yes.
Zile talent za kitaani pia ambazo hazijapata nafasi ya kuonekana bado.
Tusubiri tuone.
Tusubiri.
Asante.
Hello, it's another day, it's another time on P News with DJ.